Bana, mara baada ya jezi za Young Africans kuzinduliwa rasmi, mjadala umekuwa je, Young Africans rangi ambazo wanazitumia ni rangi za klabu? Tunafahamu rangi za Young Africans ni kijani, njano na nyeusi, lakini ukitazama katika uzi ambao umezinduliwa rasmi kwa ajili ya msimu wa 2024 2025 utakutana na rangi ya amba. Rangi ya amba inatumika na klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, ndio jezi ambayo Young Africans wameitengenezea jezi ya mechi za ugenini kwa maana away kit, jezi ya njano. Lakini pia ukitazama jezi ya home ambayo inatumika kwa mechi za nyumbani, hauioni ile rangi ya kijani halisi ya Young Africans. Ukiachana na hiyo, unakwenda kutazama jezi nyeusi ambayo imetumika pia rangi nyeupe, na rangi nyeupe ni rangi ambayo ni halisi kwa Simba Sports Club, ni rangi ambayo inatumika pia kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi. Young Africans hawatumii hiyo rangi nyeupe. Huo ni baadhi ya mijadala ambayo imeanzishwa baada ya uzinduzi wa jezi ya Young Africans, huku wengine wakiuliza maswali, mbona Young Africans wameacha logo au nembo halisi ya Young Africans kutumia rangi zao kijani, njano na nyeusi, na sasa wanaamua kuwekeza zaidi kwenye rangi ya goldi? Na hayo ni maswali baadhi. Mchambuzi wa soka Tanzania Jemedari Saidi anasema Gongowazi wanajua sio tu wana jezi nzuri, lakini wanajua pia kufanya promotion ya vitu vyao. Mtu anaweza kusema Simba au Azam wana jezi bora, sawa, wanazo. Maana yake kila mmoja ana macho yake na uzuri wake wa kutazama uzuri na ubaya wa kitu, ni very much subjective. Lakini Simba, Azam etc etc wanaweza promo ya Gongowazi. Kuna meseji kibao inbox kwamba kuna rangi nyeupe kwenye jezi ya Young Africans na nyeupe ni rangi za asili za mnyama Simba Sports Club. Nadhani huu ni mjadala wenye mashiko, ila kwa sasa Gongawazi wameua kwenye jezi na promo. Promo yao imekwenda kuwalipa zaidi Young Africans. Wametumia msanii Diamond Platnumz, msanii nambari 1 East Africa, msanii nambari 1 Tanzania, lakini pia ni siku chache tu ametoka kufanya remix ya ngoma yake ya Komasava ambayo imetembea duniani kote. Hii inaenda kuifanya Young Africans kuenda mbali zaidi. Na yote kwa yote, una maswali ya mjadala kuhusu rangi, achana nayo, nenda kwenye ubora na promotion ambayo imefanywa na Young Africans. Hakika ni superb kabisa, lakini bado tunarudi kujiuliza kwenye mjadala mpya, rangi nyeupe Young Africans imekuwa vipi imetumika kwenye jezi nyeusi, na mbona Young Africans wanaacha zile rangi halisi za klabu kijani na njano, bali wanazidi kuzififisha kwa kumiksi rangi zaidi? Je, ni ina athari yoyote kwa klabu ya Young Africans au tuendelee kuenjoy vitu vizuri kutokana na ubunifu wa Sheria Ngowi?